Unaweza ukawa unajiuliza hapa ni wapi na kulikuwa na nini? Basi mimi nikujibie maswali yako. Hapa ni Coco Beach, Dar es Salaam, na ilikuwa ni weekend hapa ambayo ilikuwa ni experience ya kitofauti, yani iliyopewa jina la Serengeti Oktoberfest East African Experience, ambayo ilikuwa ikienzi utamaduni wa kijana kuanzia kwenye mavazi, burudani, vyakula na vitu mbalimbali. Mimi nilikuwepo pale na nilianza kuziokota mbili tatu kuanzia mlangoni mpaka kwenye stage ambayo ilikutanisha vinara watatu kutokea mataifa matatu, yani Kenya, Uganda pamoja na Tanzania. Uganda iliwakilishwa vizuri na Jose Chameleone ambaye kwenye stage alikiwasha kinoma noma. Kutoka Tanzania Alikiba King Kiba naye alikuwepo akauwasha moto wake. Kutoka pale nchini Kenya, Nyashinski ambaye mwanzo mwisho aliperform na bendi yake alikiwasha vile vile, lakini wasanii wengine kama GNAKO, Chino na BILLNASS nao walipata nafasi ya kupanda kwenye stage na kuonesha maonyama yao. Kingine kilinivutia ni kuona namna ambavyo ngoma ya asili ambayo ilipanda kwenye stage na kuonesha utamaduni wa kijana wa Kitanzania kuanzia kwenye kuvaa, lakini namna ambavyo akizungumza na kucheza ngoma ama muziki wake wa kiasili. Of course walikuwa wanaeleza namna ambavyo tuendelee kuzidumisha mila za Kitanzania, mila za kijana wa Kitanzania, na ndio ulikuwa ujumbe wao mkubwa waliobeba na kuperform pale kwenye stage. Walikuwepo mataifa mbalimbali, niliona wazungu ambao walikuwa na vibe na kuenjoy muziki wa kiasili huku akipata bia yao ya kiasili, lakini cha kuvutia zaidi ni burudani pamoja na yale mengi ambayo yalikuwepo pale. Kwenye mavazi kama kawaida, hatukogo nyuma, walikuwepo watu wabunifu tofauti tofauti na wao walionyesha unyamwezi wao. Nisiongee sana, karibu kushuhudia experience ambayo ilitokea weekend hapa. Naitwa Vido Vidox, njoo nikuoneshe maunyama. Katunzi ndo director hii hapa.
Share experience ya kuperform kwenye jukwaa kubwa la Serengeti.
This is too big. Hiki ndio kitu ambacho nafikiri kama msanii yoyote yule ambaye angepata nafasi kuwa hapa au ambaye hajapata nafasi ya kuwa hapa, inabidi ajivunie, kwa sababu hii ni East Africa inaunganishwa kwa pamoja.
This has been very, very good moment kipindi hichi kwangu, so I enjoy.
Kwanza tunapenda stage, kwa tunapopata nafasi kama hii inakuwa kama kitonga tu.
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu.
Bana, nasikia umeokota zaidi ya milioni 50. Kauza wimbo, umekaugeuza, umekuwa biashara, miezi mitatu kavuta zaidi ya milioni 50.
Of course kwa maokoto inaweza kusema iko kiasi unachokitaja, siwezi kusema kwamba ndio au hapana, lakini sio kiasi sahihi ambacho ni maokoto umetengeneza hela nyingi, inawezekana zaidi ya hiyo ambayo umetaja hata kwa mara mbili au mara tatu yake, umeona. Lakini sio mbaya kwa sababu bado nyimbo iko kwa rotation, tunaamini inaweza kutengeneza zaidi na zaidi.